السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tukiendelea na qaida nurania, ikiwa leo ni kikao cha pili, kukumbushia jana tumesoma katika kusoma alharakat tanwin, na tukasoma darsi ambayo ilikuwa ni mazoezi ya harakati na tanwin. Leo tunaingia darsi ya saba, darsi ambayo na darsi inayofuata mbele yake ya nane, darsi muhimu sana. Darsu sabi imekuja al-alifu as-saghira, al-ya'u as-saghira, wal-wawu as-saghira. Darsi ya nane imekuja hurufu al-maddi wal-lin. Ukiangalia hurufu al-madd al-thalatha, al-alifu wal-wawu wal-ya, ambazo hapa zimekuja kwa maandishi tofauti. Darsu sabi imekuja al-alifu as-saghira, ni alifu ile ile ambayo ina fatha kabla yake, ambao ukisoma lazima uvute kwa sababu ni madu tabi' au madu asl. Waliyau as-saghira ambayo ina kasra pamoja, pia ukisoma uvute. Walwau as-saghira ambayo ina dhamma, ambao pia utakana uvute. Walalifu darsu athamin, alalifu as-sakina almaftuhu ma qablaha, alif ambayo ina sukun ama sakina ambayo imetanguliwa na fatha kabla yake. Walwawu sakina almadhmuma qablaha, na wao ambayo ina sukun ama sakina imetanguliwa na dhamma kabla yake. Waliyau sakina almaqsuru ma qablaha, na ya ambayo ina sukun ama sakina imetanguliwa na kasra kabla yake. Hizi ni madu tabii, tofauti ni maandishi, lakini kuvuta ni kule kule, haraka mbili. Kwa hivyo katika khati ya mushaf wa Madina ndio ambayo imeandikwa kwa maandishi haya, tofauti na khati za mushaf wa Pakistan ama India. Kwa hivyo insha Allah hapa ni kuvuta, kisha katika darasa ya tasa ndipo tutakapokuwa na mtihani wa kuvuta na kustovuta. Na jana nilitangulia kusema makosa mengi wenye kusoma Qur'an wala wasiojua vizuri wanapatikana kwenye kuvuta na kustovuta. Achilia mbali zile hukumu za idgham ambazo kwa maelekezo ya qaida nurania mtu hawezi kusoma makosa katika al-idgham, mfano mutajanisain, abadtum mfano, ama wa'adtum, ama kitta, ama min rabbika, idgham bila ghunna, ama hudan lilmuttaqina. Kwa sababu ukisoma kwa herufi kwa mpangilio qaida nurania, kwa maelekezo yake, ukisoma abadtum huwezi kusoma abadtum hata siku moja. Maana unasoma ain fatha ba fatha ta shadda bat ta dhamma mim sukun tum, itakuwa moja kwa moja abadtum, haiwezi kuwa abadtum, sababu ile dal katika maandishi ya khati ya Mushaf wa Madina huwa haina sukun, haina chochote. Ile dal sukun ambayo itakana na sukun huwa haina kitu. Kwa maana ile dal automatically haisomi, inaingizwa kwenye taa yenye haraka. Ndio maana tunasema ain fatha ba fatha ta shadda bat ta dhamma mim sukun tum abadtum. Kwa hivyo inshallah kwenye kuvuta na kustovuta muhimu sana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. الدرس السابع: الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. با فتحة ألف صغيرة با. يا فتحة ألف صغيرة يا. را فتحة ألف صغيرة را. ميم فتحة ألف صغيرة ما. لام فتحة ألف صغيرة لا. واو فتحة ألف صغيرة وا. نون فتحة ألف صغيرة نا. همزة فتحة ألف صغيرة آ. ها فتحة ألف صغيرة ها. عين فتحة ألف صغيرة عا. حا فتحة ألف صغيرة حا. غين فتحة ألف صغيرة غا. خا فتحة ألف صغيرة خا. تا فتحة ألف صغيرة تا. ثا فتحة ألف صغيرة ثا. جيم فتحة ألف صغيرة جا. دال فتحة ألف صغيرة دا. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. زا فتحة ألف صغيرة زا. سين فتحة ألف صغيرة سا. شين فتحة ألف صغيرة شا. صاد فتحة ألف صغيرة صا. ضاد فتحة ألف صغيرة ضا. طا فتحة ألف صغيرة طا. ظا فتحة ألف صغيرة ظا. فا فتحة ألف صغيرة فا.